Na shamba.
Arudisha. Kitu mimi nataka tu mam, make sure sisa yangu arudi vizuri. Sitaki sisa yangu apitie shida yenye anahara huku anahara huku. Tuko tayari kurudisha hiyo pesa tafadhali.
Na si Sawa sawa, kama mnarudisha pesa.
Mimi tunaomba tu msamaha Mama Kate.
Hakuna msamaha.
Naomba tu msamaha, tupeleke kwa yule daktari ama mtafute mwambie tu ndio mtoto wangu
Kwanza daktari ni nani? Huyo daktari kwanza ni nani?
Lakini unaona umekuwa
Kwa njia yenye tata yangu anapitia, ulipitisha wapi tata yangu?
Mama, unajua ningekuwa wazimu wewe kwa sababu yako.
Kwa hivyo ni kama alimpeleka mahali.
Unajua ningekuwa wazimu kwa sababu yako wewe.
Mama, ulipeleka sisa yangu wapi?
Unaona vile anajifanya kunyenyekea hapa.
Simukue wapole tu.
Mama yako si mzuri. Kwa hivyo hata wewe unajua mamako si njia zake si mzuri.
Hebu jiongee tusikie.
Mimi nimeona njia ya mam.
Eh.
Nikikuja alikuwa nipeleke mahali.
Aha.
Mimi nikaambia mam, unajua mimi nilikuwa nimekataa mambo ya mamu sana. Kumbe kama ndio nimekana kama alipeleka sisa yangu.
Kwa hivyo Lenana. Ho, kumbe daktari anaonanga kila kitu adanganyi.
Of course.
Akatuambia vizuri, huyu mama si mzuri, huyu ni mama wa kutembea tembea kwa wachawi.
Mimi nimeshangaa.
Haki Mungu amekusaidia.
Mimi nimeshangaa.
Wewe hujawahi pelekwa?
Mimi hapana.
Ai, Mungu amekusaidia sana.
Mimi alijaribu kunipeleka nikakataa.
Hey, na it's so unfortunate kuwa na mzazi kama huyu.
Mimi nimeona sisa yangu vile anahara kwa boma, sisa yangu amechanganyikiwa mpaka nimeshangaa.
Na hare kabisa.
Eh?
Milioni 3 next year. Vile amesema mwezi moja, naweza kubali kumpea huo mwezi mmoja.
Sasa sasa kile ile kitu ambayo itafanya yeye atasema kwamba mi najua the point yake ni gani. Point yake anataka dadake apone. Hiyo ndio the main point. Sababu unajua sasa hii mali yako.
Mimi ni mzazi.
Yes.
Mimi ni mzazi naelewa.
Yes.
Na hii shida yote ni mama yao amesababisha.
Mimi kitu nda make sure nataka tata yangu apone. Tata yangu akipona, mimi pesa si shida. Nitalipa hiyo pesa milioni 3 mwezi moja, make sure nimeuza hizo plot na nikuchukulie tena milioni 3 nikupatie.
Na title deed, usisahau title deed, Calvin. $47,000.
Wow, that's a lot of money. Hiyo convert kwa pesa ya Kenya nakuja almost 6 million plus.
6 million. Yeah.
Yes.
And I've been working with my best friend. Yeah.
Nyinyi
Oh my God! Hey! What are you doing? Seriously? Who is this?
Stop.
Who is this?
Please, please.
Frank! Who is this?
Kate, Kate, please. Please, please.
Daisy? Who is this, Frank?
Ulisema mmeachana.
Tumeachana?
Uliniambia umeachana.
No.
Na ulisema umpendi.
Yeah, no. No, no. No, no, she's my wife.
Frank, who is this?
Si uliniambia umpendi na umeachana.
My friend, of all the people, my friend, at our bed.
No. How comes you are here? How
Seriously?
Si uliniambia umeachana.
comes you are here? You didn't tell me you
Kate.
You're not picking my calls.
are coming.
Kate.
That's why you're not picking my calls.
You should have called me. You should have told me you are coming.
No, this is my darling. I'm going to kill you. And then I can't believe this.
Kate, run, run.
You stay there.
Eh, bro.
Where is my money?
Bro.
Pesa yako
And why are you doing this to me?
Unajua sasa hapo unafanya story na kwa long.
Oh my God.
Ungetuambia tu ukweli nini inaendelea hapo? What's going on here?
She's a
ulikuwa unanilipa, ulikuwa unanilipa.
My money. Imagine 6 million. Ako na pesa yangu 6 million. You have not been picking my call. Umeni block. And you too.
Uliza bwanako kwenye tulipeleka pesa yako, muulize, ndio huyo hapa, muulize.
Hey.
She have been doing business with that money. I also contributed into that money. You know that?
This is my house. This is my house and you guys, you are going to leave this house.
Yes. Sasa hiyo pesa mimi nilichangia. Sasa mimi hiyo pesa nilichangia.
Nani ndiye ako na title deed ya hii nyumba? Si ni mimi?
Yes, go ahead.
Si imesema mimi?
Alafu. So what?
Na uko na guts za kuleta mwanamke mwingine, hata si mwanamke mwingine, my best friend.
Yo, vipi? Mko namna gani? I hope mko salama, hata mimi niko salama jamani. The first viewers jamani, endelea kusubscribe pale, at least hata mkinifikisha 50K subscribers nitafurahi sana, sababu najua you are the genuine supporters wa Lenana Lokoboko na mi nawapenda sana, na unapata kwamba tumefuatilia historia ya Kate sana na mali imefikia, at least tumeanza kuona hopes, hata yeye mwenyewe ameona hopes sababu ile mambo ambayo imefanyika, daktari alikuja akafanya mambo yake namna gani na kila kitu, naamini kwamba inaenda sawa. So kwa wale ambao mliona previous episode pale, daktari alikuambia kwamba atafanya kitu ambapo huyo msichana atafanya mambo yake namna gani ndio kila kitu iwe sawa. So daktari kuna mahala amekimbia na akasema kwamba tutulie hapa kwanza kidogo, sababu amefanya mambo yake na kila kitu lazima iweze kwenda venye amepanga. So tukasema acha tutulie hapa kwanza, tupige story na Kate, tupige story na mama yake pamoja na Frank hapa, alafu ndio we see what next. So Kate, ulisikia vile daktari alisema kwamba ataenda kufanya mambo yake, apane punishment pale na wakuja confess. Washaona kwamba confession ya kwanza ishafanyika, so tunangoja the second. So Unaweza sema nini kuhusu daktari?
Lenana, mimi venye najua daktari ashaingia, mimi najua kila kitu itakuwa sawa.
Serious.
Serious.
So ma'am, najua mara ya kwanza hukuwa naamini mambo na daktari. So saa hii umefeel aje venye daktari amefanya mambo yake?
Ai, daktari ndio mambo yote, habahatishi. Akisema kitu, akifanya mambo lazima yatendeke, na niko na imani kabisa mali yetu inarudi.
Tuna shaka.
Frank, unajua acha nikwambie kwa hii dunia. Kwa hii dunia ukipata lady, ukipata loyal lady mwenye anajua kweli, anajua anapenda bwana yake, anapenda mtu wake, anapenda boyfriend yake, my friend, hii story ingine ya kurukaruka achana nayo. Cause unajua saa hii bro, kupata dem mwenye ako loyal, mwenye ako genuine, mwenye anakusupport mpaka anakupatia nyumba, anafanya kila kitu bro, you have to appreciate bro. Juu saa hii kupata dem kama huyo kwa hii dunia, kwa hii Kenya saa hii, manze ni tricky. It's like ni kama dream.
Hata mimi mwenyewe nimeona hivyo, hata sijui nilijipata aje kwa hii mess.
Na tamaa, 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 hiyo ni tamaa.
Hapana, wasikia hawa watu ni kama alikuwa amenikorogea, hata sikuwa najielewa mimi mwenyewe.
Lakini sasa unajua alitake advantage ya kwa kukorogea sababu ulimpatia ile chance. Unaona? Juu wakati mkianza kudate kwa mkorogea, hii mkorogo imekuja tu juzi. Unaona? Hii mkorogo imekuja tu juzi wakati mambo nini nini ndio sasa hii maneno yakakupata.
Sasa ndio nasema hata sasa nime learn a lesson. So in future sasa sitakuwa naweza kukubali kuruhusu vitu kama hizo ama kuruhusu watu kama hawa siamini karibu.
Inaendelea hapa.
Siwe karibu na mimi.
Tena si ulikuwa umeenda tena, what's the matter?
Mimi nimekuja, nimeitwa kwa mkutano kwa sister yangu. Sister yangu anahara, anafanya nini? Yaani mpaka kwa hiyo nyumba nimekaa mpaka nimeshangaa. Mpaka mimi nimeuliza mama, ni kitu gani inaendelea?
Lenana. Lenana.
Yes.
Oye. Ako wapi yule daktari ndio ninatafuta?
Daktari ashaenda. Daktari alikupatia muda ufanye venye alikuwa amekuambia, lakini daktari ashaenda. So bro, ni nini?
Mimi bro nimefika kwa boma mpaka nimeshangaa. Tata yangu anahara, anafanya nini? Mimi hata nimefika mahali mpaka nauliza mama yangu, shida yako iko wapi? Eh? Mpaka mimi mama yangu nimeshangaa, mpaka nimemuuliza ni kitu gani inaendelea? Eh? Mamangu, kitu gani inaendelea hapa? Kwanza hao ni wakina nani? Kitu gani inaendelea hapa?
Kijana wangu.
Akuelezea, anajua hawa ni akina nani.
Kijana wangu.
Eh? Hao ni wakina nani?
Vizuri sana.
Nasikia nikiwa chini sana, si wakuelezee tu.
Wewe mwambie.
Nilikuwa Nilikuwa ninafikiria nitapata daktari, sasa hayuko.
Usielezee mtoto wako.
Eh.
Mimi mama, acha nikuulize. Mimi nimeona watu wameingia. Tata yangu amekuwa ni very confusing. Mimi nashangaa ni kitu gani inaendelea sisa yangu. Eh? Na kama hivi mama, wewe unafikiria kama umenipeleka hii mama, karibu nipeleke kwa wachawi. Na mimi nikakukataza.
Mama kanisa.
Kitambo.
Mama kanisa.
Na mimi nimefika mahali paka nimeshangaa. Mbona mama kwa njia yenye tata yangu anapitia, ulipitisha wapi tata yangu? Hmm?
Mama, unajua ningekuwa wazimu kwa sababu yako.
Kwa hivyo ni kama alimpeleka mahali.
Unajua ningekuwa wazimu kwa sababu yako wewe.
Mama, ulipeleka sisa yangu wapi?
Unaona vile anajifanya kunyenyekea.
Simukue wapole tu.
Mama yako si mzuri. Kwa hivyo hata wewe unajua mamako si njia zake si mzuri.
Mimi nimeona njia ya mama. Nikikuja alikuwa nipeleke mahali. Mimi nikaambia mama, unajua mimi nilikuwa nimekataa mambo ya mama sana. Kumbe kama ndio nimekana kama alipeleka sisa yangu.
Ho, kumbe daktari anaonanga kila kitu adanganya.
Of course.
Akatuambia vizuri, huyu mama si mzuri, huyu ni mama wa kutembea tembea kwa wachawi.
Mimi nimeshangaa.
Haki Mungu amekusaidia.
Mimi nimeshangaa.
Wewe hujawahi pelekwa.
Mimi hapana.
Ai, Mungu amekusaidia sana.
Mimi alijaribu kunipeleka nikakataa.
It's so unfortunate kuwa na mzazi kama huyu.
Mimi nimeona sisa yangu vile anahara kwa boma, sisa yangu amechanganyikiwa mpaka nimeshangaa.
Nahare kabisa.
Eh?
Na wakati amekuwa na hizo miharo miharo miharo, wakati umeuliza mama amekueleza, amekwambia shida iko wapi, mbona dadako anahara hivyo?
Sisa yangu Ameniambia alimpeleka mahali. Mimi nimemuuliza ulimpeleka wapi? Eh?
Ndio maana amekorogea hawa.
Ananiambia
Ndio maana amekorogea.
Mama Daisy.
Alisema alimpeleka mahali. Mimi alijaribu kunipeleka nikakataa.
Tamaa, tamaa tu.
Mama Daisy,
Tamaa ya pesa.
Mpaka mama, shida iko wapi mama?
hujachoka kutembea kwa wachawi na waganga? Hujachoka na Biblia?
Tamaa.
Na Biblia umebeba kila Sunday, umebeba Biblia.
Mama, si useme ukweli, ambie kijana wako ukweli, ambie kijana wako
Eh.
Toa msichana wako.
ukweli.
Wacheni tu niongee, kuweni wapole.
Ongea.
Kijana wangu, wacha tu wajiongee chenye wanataka. Tutapeana tu, hata Daisy atarudisha kila kitu.
Oh, hata
Lakini mama nikuulize, kulienda aje mpaka ikafika hapo?
Bora tu, bora tu, bora tu apone. Wacha tu kutaka,
Alikuwa anataka pesa, tamaa.
anakucha, kuna mambo anakuficha, kuna mambo
unajua hiyo maneno.
Tamaa ya pesa.
Mwambie akwambie kila kitu.
anakuficha juu ya tamaa, na anadanganywa na hao waganga anaendanga kwao.
Mimi sisa yangu saa hii, sisa yangu saa hii ukimuona, ani si hali nye si hali. Mpaka nimeshangaa nitamfanya nini?
Ujue sasa huyu ndio ameharibu mtoto wake.
Kumbe huyu ndiye ameharibu sisa yangu.
Sistako huyu anajua kila kitu.
Huyu ndiye ameharibu sisa yangu.
Na ameambiwa sheria kabisa.
Kumbe hii mambo yote amekuwa amekuficha.
Mimi amenificha kila kitu.
Kuna story ndefu na anajua
Sijajua kitu yote yenye
Na
mamako anajua.
inaendelea.
hata wewe Bado uko hapo.
Ah,
Hata wewe uko hapo bado.
Mimi sijajua. Mimi nimeuliza mama yangu ni kitu gani. Unajua mimi alinijaribu ikashindikana. Mimi nimeuliza mama, sisa yangu anahara huku, anahara huku, yani mpaka nimechanganyikiwa. Mpaka nimesema hao wakina nani? Nipeleke huko nione.
Anajua. Mama yako anajua.
Kitu gani? Hao ni wakina nani hao wageni?
Mimi nimefanya kuitwa tu mkutano, lakini huyu kijana ndiye alinifanya wakakuwa marafiki na Daisy. Alafu akawa anapora pesa akiniletea, akiziweka kwa M-Pesa yangu na zingine kwa M-Pesa ya Daisy na zingine mimi ninanunua mashamba.
Mimi nilikuwa nasaidia kufanya biashara.
Mashamba.
Sasa mimi imagine sina wacheni kueni wapole. Mimi sina shida, vitu zenu mkizitaka nitarudisha tu, bora mtoto wangu apone.
Vitu za shetani zinaishanga tu hivyo.
Mimi mama nataka mrudishe hizo vitu zote.
Zinaishanga hivyo.
Juu mimi kulingana na sisa yangu sitaki sisa yangu atapike hivyo. Kila kitu mfanye, mimi nitafanya chochote. Hata kama ni pesa tutawarudishia. Tuko na pesa tutawarudishia.
6 million, 6 million.
Hiyo 6 million nitarudisha. Kitu mimi nataka tu mama, make sure sisa yangu arudi vizuri. Sitaki sisa yangu apitie shida yenye anahara huku anahara huku. Tuko tayari kurudisha hiyo pesa. Tafadhali.
Mimi tunaomba tu msamaha Mama Kate. Naomba tu msamaha, tupeleke kwa yule daktari ama mtafute mwambie tu ndio mtoto wangu.
Daktari ni nani? Huyo daktari kwanza ni nani?
Mama mwenye
Mimi nauliza Daktari kwanza, huyo daktari ni nani?
Nimejikuna hapa.
Huyo daktari ndio nani sasa?
Hawa ndio walimleta ati ni
Huyo daktari ni mgani? Huyo ndio daktari amefanyia sisa yangu hivyo?
Si huyo. Huyo ni nabii, huyo ni mtumishi wa Mungu.
Sasa bro, wacha, najua mamako anaogopa kukueleza ukweli. Anajua anaogopa kusema ukweli sababu anajua unajua tabia zake. Sasa bro, iko hivi. Dadako so unaelewa kwamba ni rafiki ya huyu. Na wamemgoro pamoja na katu mnaelewa. So wakati kuna pesa ambayo huyu msichana alitumia dadako. Na hizo pesa zilikuwa za kuleta mzigo kutoka Germany, kutoka US zikuje Kenya. Dadako akaingia miti na hizo pesa. Hasa wakati aliingia miti na hizo pesa, nasikia alitumia mama. Na sasa wakati msichana amedai pesa yake, anamwonyesha madharau, alafu unajua pia na ako na makosa yake pia, daktari amemfanya hapa, pia ameharahara hapo kidogo. Na so ile kitu ambayo imefanya daktari apanish dadako ni ile ile pesa nataka mama arudishe. Sababu aliona kupanish mama, aliona ni kama pia anamharibia heshima zaidi. Sasa akaona wacha apatie msichana heshima, ndio unaona ile mwaro ile msichana anahara kwa nyumba ni ile alikuwa anataka ampatie punishment ndio at least mama akuwe na ile huruma ya kurudisha pesa. So hivyo ndio iko. Lakini kusema kweli venye umeuzungumza hapo kusema mama yako si mtu mzuri ni ukweli.
Kweli mama yangu si mtu mzuri. Mamu mimi nilianza kumshuku kitambo kuhusu mambo ya pesa. Nikamuuliza hii pesa inatoka wapi? Alikuwa ananipeleka peleka tu hivi. So mimi nimekuja kugundua mama yangu si mtu mzuri. Paka amefanya amesababishia sista yangu kila kitu.
Sasa unaona sana ameleta matatizo nyata hii kwa ya kwake.
Ameleta mashida mingi kwa sista yangu. Mamu wewe nataka umake sure hiyo pesa ya wenyewe urudishe pesa zote ili sista yangu akue vizuri. Juu kwa ajili umeona pesa ya wenyewe ndio imefanya sista yangu anapitia shida zote. Mimi mamu nakuomba tu uchukue pesa ya sista yangu, kama mlikuwa na hiyo hesabu mumrudishie. Lakini mama yangu si mzuri. Unajua mimi karibu anipeleke huko.
Na niko na swali. Mama yako amesema hana pesa, wamenunua mashamba. Wewe unaweza kuwa na pesa kiwango hicho uturudishie tumalize hii maneno.
Mimi hiyo pesa mimi sina shida.
Pesa hata kama umenunua mashamba mtauza hiyo pesa irudi.
Hiyo mashamba nitauza. Nita make sure niko na 3 million. Hii pesa ingine kama walitumia najua haiwezi kuwa yote. Hiyo ingine nita make sure niangalie hizo mashamba siko ngapi, lakini niko na hizo document watanipatia, ni make sure niuze hizo mashamba na nipatiane hiyo 6 million. Lakini mwenyewe niko na 3 million. Yeah.
Sawa sawa.
Sasa ni kuongea sana. Sasa mimi ni mama yako na unanianika tu. Si nilisema vitu tutarudisha.
Wewe ni mbaya wewe. Wewe ni mbaya wewe, rudisha mali.
Wakati sisa yangu anaumia. Sisa yangu anaumia na wewe unaona unataka sisa yangu akufe.
Utawacha unafiki mama.
Mimi nataka to make sure hiyo pesa tuwarudishie.
Kuna roho hataki kurudisha pesa.
Na mbona mama hutaki kurudisha hiyo pesa?
Ahare hivyo
Ama ite daktari
Au daktari akurudishie. Sasa
Kwa hivyo huna haja na mzazi.
Mimi niko na haja turudishe pesa. Sasa niulize mama.
Nimesema
Nikuulize pesa tutarudisha, si ndio? Lakini sasa mama tuseme ukweli. Hizo mashamba yenye ulinunua tuko na pesa yote sasa hii?
Pesa yote ingine ilienda wapi?
Na mashamba yenyewe iko ama ni kuongea anaongea tu labda alikuwa
Ni kuvaa, nilikuwa nikivaa
Sasa mama ulikuwa unavaa.
ananunua mavazi na kuenda Mombasa
kwenda raha zangu.
Mamu, hata wakati kama ulikuwa unaenda Mombasa, hiyo pesa yote ulipeleka wapi?
Diani huko wanaendanga na msichana wake.
Juu tuko na ploti yenye uliniambia umenunua. Hizo ploti ziko?
Na pesa yangu. Na pesa yangu.
Huenda haziko. Na
Hey.
Si zote ziko.
ukimwangalia vile anajihurumia, huyu mama hana kitu Lenana.
Mimi ni kuvaa raha zangu, nikienda Mombasa
Hata hizo mashamba na I doubt.
Harambee anachangia 100,000 akiitwa kama mgeni wa heshima.
huko Chakaranch.
Lakini mimi kitu nitasema, tunajua pesa yote imetumika kwa ajili, lakini juu ya mimi nda make sure ndalipa 3 million kwangu, lakini pesa ingine nda make sure tumeuza hizo mashamba. Umeona hii raha yenye amejipa
Na hiyo nyumba yenye huyu nyumba yangu pia kuna title deed.
Na nyumba nayo.
Wako na title, wako na
Oh, title deed iko.
Title deed yangu.
Title wako nayo, mimi tuko na title iko, so tuta make sure mpaka hiyo title ni yako.
Hey. So unajua hiyo title ni yangu na still bado unapea mama yako. So wewe mwenyewe pia uko kwa hii, hey.
Mimi story nisikize, mimi story, mimi najaribu kulaumu mama yangu, mimi sina makosa.
Hata wewe. Hey. So ulikuwa unajua venye wananifanyia na venye pia
Ni sawa sawa.
Mimi nimeona ni vile nimeona sisa yangu anateseka.
tumelelewa pamoja.
Swali yangu ni
So hata kama
Mimi
moja.
ungeona hivyo bado mngeendelea kukula pesa zangu.
sikukua,
Mimi niko na swali moja.
mimi sikukula pesa, mimi mwenyewe pesa yangu.
Uleza swali.
Anasema ako na milioni 3. Hiyo ndio uko nayo cash. Title deed iko. Hii milioni ingine 3 ita take how long?
Title iko.
You see, tunataka pesa yetu yote pamoja.
Hii pesa yenye imebaki
6 million na za biashara
6 million eh.
kwa hiyo biashara tunaenda ku make sure mimi nimeenda kuuza hiyo plot.
zingine na ya nyumba yangu.
Juu tuko na document.
Kwa heshima yako tu nataka kujua unataka kupewa muda mgani? US niambia saa hii ukitoka hapa kesho utauza plot. Nikupatie muda mgani?
Mimi unipatie saa mwezi moja.
Unajua, sikiza Mama Kate, Mama Kate.
Ai, mwezi. Kate, umesikia? Eh? Eh? Eh.
Unajua acha nikueleza kitu moja.
Eh.
Kwanza ni ile tu bro, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Calvin. Yeah.
Unajua mam, ufai kulaumu huyu kijana. Sababu gani? Yeye amejitolea kwa sababu ana vile dadake anaumia. Sasa ufai waze kumpatia pressure ati kwa muda gani? Na yeye mwenyewe amekuja kutolea kufanya nini? Kurudisha hizo vitu ndio dadake asaidike. So haufai kumblame anyhow, ule mtu mwenye unafaa kuwekewa lawama ni nani? Ni mama.
Unajua ni ile macho naona mamake na kiburi nyingi ananiangalia hapa.
Sasa unajua hata
Naona kuna vile
kama angekuwa hata kijana mbaya angekuja kuja kutusaidia dada yake.
Okay, mimi ni mzazi
Yes.
Yeah.
na nimefurahia sana umesema uko na milioni 3 na umebeba huo mzigo.
Yeah.
Kwa hivyo kulingana na vile umeongea, umemaanisha tuondoe mamako kwa hii mambo. Ni sisi na wewe sasa.
Sisi, mimi na niko na milioni 3, niko na title deed.
Uko na milioni 3, uko na title deed, lakini hata hivyo Lenana hatuwezi kaa tu tungoje atapata hiyo milioni 3 next year. Vile amesema mwezi moja, naweza kubali kumpea huo mwezi mmoja.
Sasa kile hilo kitu ambayo atafanya yeye atasema kwamba mi najua the point yake ni gani. Point yake anataka dadake apone. Hiyo ndio the main point. Sababu unajua sasa hii mali yako.
Mimi ni mzazi.
Yes.
Mimi ni mzazi naelewa.
Yes.
Na hii shida yote ni mama yao amesababisha.
Mimi kitu nda make sure nataka tata yangu apone. Tata yangu akipona, mimi pesa si shida. Nitalipa hiyo pesa milioni 3 mwezi moja, make sure nimeuza hizo plot na nikuchukulie tena milioni 3 nikupatie.
Na title deed, usisahau title deed, Calvin.
Kila kitu iko sawa.
Title deed zote na 6
Kila
Kate amesema kila kitu, amesema title deed ako nayo na
million.
title deed niko nayo.
milioni 3 ako nayo cash.
Niko nayo.
Mimi ni mzazi na naelewa kabisa hii makosa yote si yako,
Si, makosa yote ya mama.
Na
ni ya mama.
Mimi singejua kama hii mambo yote ni vile nimeona tata yangu na nikamwambia twende tuone kitu gani inaendelea.
Na ndio sababu
So ni vile mama amenielekeza. Sikuwa najua. Mimi sikuwa najua kila kitu inaendelea.
Ni sawa sawa.
sasa hii kesi yote ni ya nini? Si tumekubaliana pesa tutarudisha.
Bado uko na kiburi.
Ikiwezekana wewe hata unafaa kunyamaza.
Mimi nimependa vile umemake statement na naona kweli wewe ni mtu ambaye unapenda dada yako.
Yeah.
So we organize na madhe, muone venyewe shamba inaweza kapata mtu at least huyu msichana apate haki yake na pia ndio tufanye kufuatilia mambo ingine. Yes.
Mi nita make sure kila kitu itakuwa sawa. Shamba nitaiuza na pesa nitapatiana, lakini makosa yote mi nalaumu mama.
Yes. Yes.
Najua mama amenificha mambo mengi sana kufika saa hii.
Ukisema amekuficha mambo mengi unamaanisha nini?
Kuna mambo mengi ingine yenye hatuwezi sema.
Yes.
Mama amenificha mambo mengi. Kwanza mama, nataka nikuulize, babangu uliniambia ako Western, babangu ako wapi?
Sasa hii nayo kwani umekuja kunianika? Na si nimeishi kukuambia babako wako Western.
Mamu, wacha nikwambie ndugu yangu, mimi mama, unajua mambo ya baba yani anafanya mpaka usingizi silali. Mimi nataka kwanza aniambie hapa kwa hii babangu ako wapi?
Sasa nikuulize bro, unamaanisha kwamba baba yako na baba Daisy ni si baba moja?
Mimi naona kama hapa si baba moja juu Daisy, kulingana vile mtoto wetu anasumbukana, mimi nataka hata mama anieleze babangu ako wapi. Ananiambia tu babangu ako Western, ako Western, mamangu, babangu ako Western wapi?
Sasa hata hujui baba yako, hata wewe.
Sitaki
Hujui baba yako?
Mimi mama amenificha mambo mengi.
Mama, huyu mama ni mshenzi sana.
Mama Daisy,
Kwanza kutuwekea mambo ya
Wacha
unajua kuna
familia hapa.
nikwambie.
mambo ingine inaweza fuata mtoto na iwe shida tu ni juu hajajua misingi ya kwao foundations.
Ni vile hajalea, amelea Daisy
Ambia mtoto
Unaona
hivyo hivyo.
baba yake.
huyu kijana wangu huyu nisikize tu Mama Kate.
Ambia mtoto baba. Wacha tuongee kama wamama. Ambia mtoto baba yake.
Unajua sasa ukiwa youth saa zingine una mess tu. Sasa huyu nilimzaa nikiwa high school form 2. And then Daisy ni wa mzee mwingine tu. Tena nikajaribu tu niolewe but boma haikusimama na ni hali ya maisha tu.
Nikabaki mkibia watu.
Lakini unajua baba yake ako wapi? Baba ya huyu.
Najua tutamtafuta tu.
Sema ni Western, sema ni Western wapi?
Najua unajua penye yako.
Hata daktari anatoka Western, tunaweza vita daktari hapo, enda atoe.
Daktari atatusaidia.
Aende amtoe akuje.
Nilikwambia daktari ndiye mambo yote. Sema tu. Usifiche mtoto.
Siwezi kumbuka ni Western wapi.
Daktari atatuonyesha, we sema tu ni Western wapi.
Sasa ni Western tu. Sasa unajua tulipatana hapa Nairobi and then yeye akaenda njia zake na mimi zangu. Sasa siwezi.
Alienda njia. Haki umekosea mtoto. Kulea mtoto kama hajui baba yake.
Lakini mimi mama umenikosea. Mimi nimekaa hivi mpaka natamani hata ni babangu akule na mimi na pesa yangu. Lakini mama yangu amekuwa amenikatili kwa vitu mingi sana. Anionyeshi mambo ya baba.
Na huyu mama si straight. Huyu mama si straight.
Sasa umeona mpaka ame disappoint sisa yangu. Amekula mpaka pesa, sisa yangu anateseka.
Na sasa we Kelvin, unateta.
Mama hata hawezi niambia kitu yote.
Baba yenu alienda ukiwa mdogo, nikamaliza high school, nikajifungua Daisy.
Lakini mama, kwa nini mbona hukuniambia?
Lakini huyu mzee niko na yeye saa hii, si ndio amewasomesha, umeenda high school, umeenda university.
Hata anaweza kuwa ajui kama huyu ni mtoto wake, anajua huyu ni mtoto wake.
Wachana
Hivyo anajua
Sasa yeye amejua,
na mambo ya stepfather
wote ni
niulize mama.
hapa.
watoto wake.
Mimi nimejua kama ni baba.
Na huyo mzee ndio baba Daisy ama huyo ni mwingine?
Mimi nimekaa nimejua mpaka nimeuliza.
Huyu ni mwingine wa kulea watoto.
Kate, nilikwambianga.
Sasa kweli sasa mimi nimeshangaa.
Masai nilikwambia. Nilikwambia kwa huyu mama ni Wewe unafikirianga?
Tena mimi unajua mimi nimejua ndio baba yetu huyo.
Unafikiria? Hey.
Sasa umesikia tena si hata baba Daisy tena.
Aki pole, pole, pole.
Na ananiambia na sasa hata Daisy na bado Daisy alisema anasema anaambianga Daisy huyu ndio baba yake.
Daktari atakusaidia. Daktari atakusaidia.
Hey.
Usijali, daktari atakusaidia. Lazima utapata baba yako.
Mimi nataka daktari akuja anisaidie nipate baba yangu.
No.
Juu mama amenidanganya for long na amenidisappoint. Saizi angalia sisa yangu anateseka.
Lenana, mimi sitaki kusikiza story na ya familia zao ama nini.
Yes.
Mimi nataka pesa zangu na pesa zangu nataka na nyumba yangu nataka irudishwe, sitaki.
Ah, okay, no problem.
Mambo zao sitaki.
So bro, mimi nimeona kwanza umekuja na heshima, hiyo ndio kitu nimekurespect sana. Nimeona wewe ni mtu umekuja na heshima na umeongea vizuri. So ile kitu ndahitaji kama si wewe singeita daktari. Lakini kwa vile umekuja umejiongelesha na heshima, naona wewe ni mtu ambao unajiheshimu na mtu uko na respect zako. So kulingana na kesi ya dadako, wacha nizungumze na daktari sahi. Nizungumze na daktari sahi, nimwambie venye issue iko na nimwambie kwamba kuna pesa fulani ambayo ndugu ya huyo msichana amekubali kutoa, at least aondolee msichana hiyo mambo ya miharo nini nini, arudishe sawa, ndio sasa tuende tukae chini tuzungumzie maneno, ama namna gani bro?
Nimefurahia sana kwa sisangu kupata nafasi hii, daktari akuja asaidie tata yangu.
Yes.
Kwa ajili ya tata yangu ameteseka.
Yes.
Tata yangu ukikuja kwa nyumba ananguruma tu. Ukifika huko tata yangu ananguruma na hara na nyamba. Sasa mimi
Are are are, alete pesa arudishe hizo pesa.
nimeshukuru sana kwa uzuri yenye umenifanyia. Lakini mimi naambia mama yangu hiyo usijaribu tena next time. Mimi nita make sure ani mumenisaidia. Sisa yangu atakaa vizuri.
Utasaidika.
Juu kwa upendo wako wenye umefanya, mmesaidia sisa yangu anaenda kupata nafasi mzuri ya kuwa vizuri. So mimi naomba pesa, mimi sina shida.
Pesa irudi. Mimi hata sitaki pesa zirudi zote.
Pesa mimi niko na pesa.
Zote.
Mimi pesa nitampatia.
Kate, huyu kijana ako na
Mimi
Title deed na
heshima sana.
niko na pesa.
pesa irudi.
Huyu Kate, utanyamaza.
Mimi niko na pesa.
Zote
Huyu kijana ako
Mimi niko na pesa.
ziingie kwa account.
na heshima sana na amepromise
Mimi niko na pesa nitapatiana.
Pesa zote ziingie kwa account na title deed ziletwe hapa sasa hivi.
Mimi nitapatiana pesa, mimi sina shida tu. Ukitaka pesa nitatransfer.
Mimi kusema ukweli, nisikizeni tu.
Hiyo tu ndo shida yangu.
Kusema ukweli nimeona makosa yangu, nimeona Kupita njia za vichochoro haifai.
Sasa hiyo utakuja kueleza daktari akikuja. Hiyo utakuja kueleza daktari. So my people, jamani, hata hapa tukiendelea kuongea sana na daktari hayuko, tutakuwa nafanya kazi ya bure. So ile kitu ambayo nahitaji hapa ni kwamba wacha mnipatie muda mimi nizungumze na daktari, kuja ng'ang'ana na hii familia, make sure kwamba kila kitu iko sawa na aweze kuwasaidia msichana arudi sawa namna gani, na tuone what next. Jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till next time.